Mungu kwamba kikosi kizima ambacho tumesafiri nacho kutoka Dar es Salaam mpaka Singida kiko salama kabisa. Kwa hiyo tunajiandaa ni namna gani kesho tuweze kupata alama tatu katika uwanja wa Liti hapa Singida. Kwa sababu tunaamini tunaenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Singida kutokana na mwendelezo wa matokeo yao mazuri katika mechi nne zilizopita. Lakini hata sisi pia hatujaanza vibaya. Tuna alama 6 katika michezo minne, tumecheza mechi 3, tumetoa sare, tumeshinda mchezo mmoja. Kwa hiyo bado hatuko katika njia mbaya. Mimi naamini tuko katika njia nzuri, lakini inatakiwa tukae kabisa kwenye malengo yetu kumaliza katika nafasi 3 za juu au 4 kutokana na matokeo haya ya kesho. Tunaamini kesho tukipata alama 3 tutazidi kujiweka sehemu salama zaidi. Kwa sababu kwa jiografia ya Kitanzania hakuna utofauti mkubwa sana. Ni muda tu kwamba tunacheza Singida, Singida kuna jua kali, hali kadhalika Dar es Salaam kuna jua, lakini sio tofauti na Singida. Kwa hiyo tunakwenda kucheza kutokana na hali ya hewa ilivyo. Tutakabiliana nayo hali ya hewa na tutakabiliana nayo Singida kwa vile hali ya hewa itakavyokuwepo kutokana na plani yao na sisi na plani. Kikosi cha kwanza jumla, sisi mchezaji yote ambaye tunamwandaa katika mchezo husika anapata nafasi. Wachezaji ambao hatujaambatana nao ni wachezaji wawili tu. Mchezaji mmoja yuko katika mchezo wa bichi soka Bausi, na mchezaji mwingine alipata msiba wa baba yake Daniel Yanga. Ni hao tu ambao tutawakosa, lakini kwa ujumla timu yetu iko salama kabisa, wachezaji wote wako safi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Watarajie nini wa
Hapa furaha katika kila mchezo na ninaamini waendelee kusubiri hilo, naamini sisi tutawapa furaha. Tupo kwa ajili ya JKT Tanzania, tunaipambania JKT Tanzania kupata alama na kukaa katika nafasi za juu, lakini pia kuwapa furaha mashabiki wetu wa JKT Tanzania.